Mtazamaji wa HabariKwanza, ASAS Super League mzunguko wa pili umemalizika, mchezo kati ya Mbega FC dhidi ya African Wanderers katika uwanja wa Mkwawa, na Mbega wakiibuka na ushindi wa mabao mawili yakitiwa kimiani na Gibo Lawrence katika dakika ya 65 na dakika ya 66. Kwa hivi sasa nipo na mfungaji wa bao hilo Gibo, yeye anazungumziaje baada ya kufunga mabao hayo mawili yaliyoipa ushindi Mbega FC katika mchezo wa hii leo? Unajisikiaje na ushindi wa hii leo?
Najisikia furaha sana.
Umefunga magoli mawili ambayo yameisaidia timu yako kupata ushindi. Unazungumziaje namna mchezo ulivyokuwa na ugumu uliopata kabla ya kufunga magoli?
Labda kiufupi, mara ya kwanza nilikuwa nimeanzia fullback ya kulia. Baada ya hapo nikaomba nisogee mbele. Nafikiri kocha wangu akanielewa, akanipeleka mbele na nimepata magoli mawili, nashukuru.
Kipindi cha kwanza mlionekana kupoa, hamkucheza kwa kasi tofauti na kipindi cha pili ambacho mmetengeneza nafasi na kuweza kupata ushindi. Kwa nini kipindi cha kwanza mlionekana kutokuchangamka?
Labda tulikuwa tunausoma mchezo na wachezaji wenzangu ni woga tu, lakini wanaweza.
Kwa michezo inayofuata ulianzia beki, je, utaendelea kucheza beki au utahamia kwenye nafasi ya ushambuliaji ambayo umeonekana kufanya vizuri?
Ni maamuzi ya kocha.
Maamuzi ya kocha.
Ya, siwezi kujipangia nao.
Unawaambiaje mashabiki zako?
Support, tunaomba tu support huko Kidabaga fresh.
Haina noma.
Poa baba.
Huyo ni mfungaji wa mabao mawili ya hii leo kwa upande wa Mbega FC. Kwa upande wa African Wanderers nipo na kocha ambaye yeye alikuwa akiongoza kikosi chake na wamepoteza kwa mabao mawili ambayo wamefungwa katika mchezo wa hii leo. Kocha, habari yako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Unazungumziaje matokeo ambayo umeyapata kwa mchezo wa pili ASAS Super League?
Mimi naweza nikasema ni matokeo, usipokubali kufungwa basi wewe sio mshindani. Wapinzani wamedominate, wamestahili kushinda.
Kipindi cha kwanza mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mlizipata, nafasi mbili za magoli ya wazi mlishindwa kufunga. Kwa nini mlishindwa kutumia nafasi?
Ujue mpira ni mchezo wa makosa, na the way katika kosa lazima kuna hitaji marekebisho. Mimi naweza nikasema tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia, lakini mwisho wa siku nasema nitaenda kutumia nafasi hii kipindi hapa cha maandalizi kurekebisha yale makosa ambayo yamejitokeza, na imani kabisa matokeo mechi zinazokuja nitapata pasi na shaka kabisa.
Kipi kilichowakwamisha katika mchezo wa leo?
Mimi naweza nikasema ni tumeshindwa kufanya homework ya kutosha kwa sababu tumechelewa. Kwa hiyo tukawa tunaendana na muda. Timu yangu inakuja kupata moto tayari muda umeshakuwa jioni na tayari tumeshapoteza mchezo. Lakini mimi naweza nikasema mwisho wa siku mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya makosa, wapinzani wametuadhibu, walistahili kushinda, nafasi walizozipata wamezitumia. Pongezi kwao.
Unawaambiaje mashabiki?
Mimi nasema tusikate tamaa, hii ni marathon. Ndio kwanza mashindano yanaanza. Mechi ya pili, mechi ya kwanza tumesale, hii tumepoteza. Mchezo unaokuja tutashinda. Katika mfumo wa makundi haya, kundi letu na kundi linalofuata wanapita washindi watatu, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa kikosi changu jinsi kilivyo na makosa nitakavyoenda kurekebisha, nina nafasi kubwa sana ya kusonga mbele.
Kocha wa African Wanderers yeye ana matumaini ya kuendelea kusonga mbele kwenye michuano hii ya ASAS Super League. Kwa upande wa captain, yeye anazungumziaje mchezo ulivyokuwa wa hii leo? Pole na matokeo ambayo mmeyapata.
Asante.
Kipi kimewafanya mpoteze mchezo wa hii leo?
Kitu kilichofanya tupoteze ni kujiamini, afu na wachezaji kuto kuchangamka. Yaani wengi sana wamecheza sana kwa kurelax. Walikuwa wanajua yani ni mechi tulikuwa inabidi tutafute matokeo, ila wao walikuwa wanacheza kwa kurelax, yani wameleta sana mpira yule wa kurelax, hawakabi kwa nguvu. Umeona kama ulivyoona mabeki ndio tumehangaika sana kukaba, mipira mbele ilikuwa ikae. Ndio kilichopelekea sisi kufungwa.
Lakini mnajua kusema haya ni mashindano, kwa nini wachezaji wenzako wameonekana kurelax wakati inatakiwa mpate matokeo?
Nahisi ni mazoezi. Nahisi wachezaji wengi hawana mazoezi ya kwa pamoja. Kwa sababu ligi tu imeanza ghafla, leo tumepewa taarifa jana usiku ya mechi ya leo. Kwa hiyo ratiba hazijakaa vizuri, ndio maana watu walikuwa wafanye mazoezi.
Lakini ratiba ipo ya michezo yote ya ASAS Super League, kwamba mlikuwa mjiangalia ratiba mnapaswa kucheza lini?
Viongozi wao ndo walikuwa wanatupa taarifa. Tulijua wanayo ratiba wameipata, ila tunatumiwa sisi message kwenye simu.
Mechi tarehe ngapi? Kama jana watu wengi tunafanya mazoezi tunakuta si message tu tumeingia kesho mechi. Hata watu tunashangaa wanasema ratiba wao hawajapewa. Wanakuwa nao wanashtukizwa tu kupewa taarifa.
Kwa hiyo kama timu hamna mazoezi ya pamoja?
Tulianza mazoezi tangu juzi, yani hatuna muda mrefu, yani ni kama tuna siku tatu mazoezi, kwa sababu watu wengi walikuwa wamesafiri. Hata mechi iliyopita ile tulicheza pungufu, watu ndio wamerudi rudi.
Kwa maana hiyo hamkujipanga kwa ajili ya michuano, kwa sababu mlishacheza mechi ya kwanza, hii ni mechi ya pili, lakini bado wachezaji wanaonekana kukosekana na taarifa zinachelewa. Kwa nini?
Hii kwa sababu ya yani tuseme kama uongozi na kupewa taarifa yani kwa pamoja, afu timu tuseme ina organize.
Shukrani Captain.
Asante.
Katika dimba la Mkwawa, mchezo kati ya Mbega Wekundu dhidi ya African Wanderers umemalizika kwa mabao 2-1, Mbega Wekundu wakiibuka na ushindi. Mimi ni Zamuni Mbwale wa HabariKwanza, nyuma ya kamera ni Peter Sawe.